Yusji sahaban, process number one, anasukuma mawingu madogo madogo, wao wanaita the pushing process. Alam tara anna Allaha yusji sahaban thumma yuallifu bainahu. Ya pili Allah anataja anazishikanisha shikanisha hizo mawingu, wao wanaita the joining process. Thumma yaj'aluhu rukaman, kisha Allah anaeleza anasema process ya mwisho anajalia zinarundikana zinapandana zile mawingu zilizosukumwa zikashikanishwa. Sasa ya tatu ni zirundikane, wao wanaita the piling process. Zikitokea hizi tatu marhala na zikatimia yote tatu, Allah anakueleza the outcome, amekueleza process, then anakueleza the result. Anasema nini? Fatara alwadha yakhruju min khilalihi, munaona sasa mvua inanyesha kutoka kwa hii mlima. Ndo wale ambao si Waislamu wanapoona process yote tatu imetimia, wamekaa katika kompyuta, wameelekeza kwenye mawingu, wakaona ya kwanza, ya pili, ya tatu imetimia, na inaonekana hiyo sehemu iliyotimia process yote tatu ni hapa Kitengela. Wanatangaza hapo hapo, wanasema Kitengela tunaona process yote tatu imetimia, baada ya masaa 2 mvua itanyesha. Lakini wanakosa kusema inshallah sometime nini kinatokea? Allah ananyima ile upepo ya kuteremsha mvua. Kama upepo ya kuteremsha mvua kama hakuna, mawingu yanaweza kuwa yako hapa hapa na unaona hii itanyesha sasa hivi, mpaka baridi imekuja. Baada ya dakika 2 hakuna wingu, hakuna mvua, jua kali. Yote ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa walipoona Qur'ani imetaja habari hii, profesa anasema tumeshtuka mpaka nikatamka nikasema, Muhammad the illiterate man diluted everything about our research. Anasema huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa ni illiterate, hajui kusoma wala kuandika, amedilute, ameharibu research ya wasomi katika ardhi. Wanaonekana kwamba wanafanya copy and paste, wanachukua ilmu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wana advance, wanatangaza. Sasa wakasema kuna kitu kimoja imebaki baina ya sisi na huyu mtume ambaye si profesa, baina ya maprofesa na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema imebakia kitu kimoja tu, hiyo kitu tukifaulu basi tumemshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishindwa kufaulu tutasubmit kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewafanya maprofesa wote kuwa wanafunzi, na watasubmit kwamba hii ilmu sio yake bali imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ili waseme kwamba hii ilmu imetoka kwa Allah, wakabakisha research moja gani? Wakaulizana, what determines for us to make it rain? Nini sasa kinatuzuia baada ya kuona namna mawingu inatengenezwa, sisi wenyewe sasa tutengeneze iteremke? Nini inatuzuia? Ushajua namna ya kusonga ugali, maji unayo, jiko unayo, mafuta unayo, nini kinabaki sasa usonge? Wakasema there is only one determining factor, imebaki kitu kimoja, tukimiliki tumemiliki mvua, that's the wind, updraft wind and the downdraft wind. Wanasema tukipata kutengeneza upepo yetu ambayo itatutengenezea mawingu yetu na upepo hiyo yetu tutatumia kuteremsha mvua, basi tumemweza huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, upepo inaweza tengenezwa? Walikuwa wanataka watengeneze upepo ya kwao wamiliki, kwa sababu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala iko nje ya uwezo wao, hawawezi kuimiliki hata nukta moja. Ndio maana ndege inapotaka kutoka, wakiangalia kuna upepo mzito juu na kuna hatari juu, wanasema jamani, tuna delay, tunachelewa. Kwa nini? Hii upepo sio yetu, hii itatuangusha hii. Kwa hivyo tunafanyaje? Wacha tusubiri kwanza hii upepo nzito ipite na haya mvua kali na hizi vitu zipite, anga ikuwe clean ndo tupite. Maana yake kuna vitu wameshindwa kumiliki, ambayo ni nani anamiliki? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Walipoangalia upepo wakakuta ina sifa tatu iliyojalia iwe ni kikwazo wao kutengeneza upepo. Sifa ya kwanza, upepo ni invisible, haionekani. Je, unaweza tengeneza kitu usichokiona? Swali, ukae tu useme leo natengeneza kitu na hujawahi kukiona. Wao wenyewe wanamsema, wanasema out of sight, out of mind. Ikiwa huoni, huwezi kubuni kwa akili yako.
Walipoona upepo haionekani sasa, wakasema acha tuchunguze. Wakachunguza wakagundua upepo ni colorless. Ili ukopi kitu ulete kama hicho kitu, ya kwanza ujue rangi yake. Unataka kukopi hii kanzu, ukitengeneza ya nyeusi, hata kama ni ya uzi hii hii, sio hii, tofauti. Ili ukopi kitu ya kwanza unahakikisha rangi yake. Upepo ni colorless, hakuna rangi maalum, hakuna mtu anaweza sema hii upepo ya leo rangi yake inakaa kama ile niliona Moyale. Hakuna kitu kama hiyo. Upepo hakuna mtu anajua rangi yake. Kisha ya tatu, upepo ni tasteless, haina ladha wala haina harufu. Walipoona hivyo wakasubmit, wakasema the one who forms the wind makes it rain, yule aliyetengeneza upepo ambaye amemiliki mwenyewe, huyo ndio anayetumia hiyo pepo kuteremsha mvua. Nani huyo? Ni Allah. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun. Je, hamwangalii maji mnayokunywa ni nyinyi ndiyo mlioiteremsha au ni sisi? Wakasubmit wakasema aliyeteremsha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Profesa hapo hapo akatamka maneno mazito tena akiwa ndani ya conference, wamekaa wanasayansi wenzake, na hizi habari bado ziko kwenye internet. Ukiandika how Professor Alfred Kroner converted to Islam unaletewa habari zake. Anasimama mbele ya watu anasema hivi, if I was asked about this 30 years ago I could not have answered half of them. Anasema lau hizi habari ningeulizwa miaka chache tu 30 zilizopita, anasema hata nusu singeweza kujibu because of lack of scientific apparatus, kwa sababu miaka za nyuma watu hawakuwa na vyombo vya kitafiti vya kisawasawa, hatungeweza kujua. Sasa swali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume asiyejua kusoma na kuandika, hizi habari alizotamkamishwa ama alizoambiwa aseme aliyatoa wapi? Wewe wenyewe wanasema the only reasonable conclusion is that these descriptions was revealed to Muhammad from supernatural source. Wanasema ile inachukua tu akili ya binadamu na binadamu akakubali, ni kuwa habari hizi yaliyomo ndani ya Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio yake, bali ameletewa kutoka kwa supernatural. Nani supernatural? Allah. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hiyo ni habari kuhusu juu kwenye mawingu. Sasa tuje kwenye nafsi zetu. Kuna research pia ilifanyika, iliongozwa na wanasayansi wengi sana, mmoja akiwa ni Profesa Keith Moore, Profesa Persaud na Profesa Yoshihide Kosai, Maurice Bucaille. Wanasayansi wamekutana kwa ajili ya kujibu swali moja ya kisayansi iliyokaa juu ya meza ya wanasayansi miaka 400, 400 years. Yaani wanaofanya research kuhusu binadamu ndani ya tumbo ya mama ama mwili wa binadamu wamekaa kitako, wanashindwa kujibu swali moja miaka 400 wameshindwa kujibu, mpaka pale ambapo wenyewe wakasema let us consult the glorious Quran, it has the answer. Mpaka wenyewe wakasema jamani, turudi kwenye kitabu cha Qurani, jibu limo huko. Na kweli waliporudi kwenye Qurani wakapata jibu. Ilikuwa ni swali gani? Swali hili pia unaweza ukaangalia katika social media ama ukaangalia katika platform ya science. Waliulizwa ama waliulizana wanasayansi mwaka wa 1612, leo tuko mwaka wa 2022, hizo ni miaka 400 na nini kilitokea? Mfalme aliyekuwa anatawala nchi ya Uingereza, England, alikuwa anaitwa Henry the Eighth, mfalme wa nane mwenye jina ya Henry, alisimama mbele ya watu wote aliyokuwa anawatawala, akampa talaka malkia wake ama malkia mke wake aliyekuwa anaitwa Catherine, akampa talaka direct mbele ya watu. Watu wakaulizana, kwa nini unataliki malkia na wewe ni mfalme? Akasema kwa sababu kitu kimoja, huyu malkia nilitarajia azae kijana wa kiume atakayeendeleza ufalme wangu, lakini amezaa msichana, na mimi sihitaji msichana, nataka kijana wa kiume. Swali ikazuka sasa, what determines the gender of the child? Is it the male gametes or the female gametes? Wanasayansi wanaulizana nini kinajalia Jinsia ya huyu mtoto kubadilika, mara anazaliwa baby boy, mara anazaliwa baby girl. Je, ni mbegu ya mwanaume ndo sababu au ni mbegu ya mwanamke ndiyo sababu? Swali karne ya 16. Wanashindwa kujua ni nini ndiyo sababu. Wanajua hizi mbegu mbili zimehusika katika kuumbwa binadamu, na Allah amethibitisha. Wao wenyewe wanasema mama anatoa 23 chromosomes na baba anatoa 23 chromosomes, inachanganywa, anapatikana mtoto. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali, ya Muhammadu mimma yukhlaqu al-insan? Myahudi anamuuliza Rasul, huyu binadamu, huyu mtoto ameumbwa kutokana na nini? Faqala sallallahu alaihi wasallam, ya Yahudi min kulla yukhlaqu min nutfati ar-rajuli wa min nutfati al-mar'ati. Mtume anamwambia Myahudi, tambua huyu binadamu ameumbwa kutokana na vyote, ameumbwa kutokana na mbegu ya mwanaume na mbegu ya mwanamke. Kwa hivyo hizi mbegu mbili zote zimehusika kuumbwa kwa huyu binadamu. Kisha Allah akasema, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalih faja'alnahu sami'an basira. Tumemuumba huyu binadamu kutokana na mbegu mbili zilizochanganywa. Sasa hizi mbegu mbili zilizochanganywa ambayo ndiyo sababu kupatikana kwa huyu binadamu mwenye chromosomes 46, ni gani katika hizo chromosomes 46 ambayo ni sababu huyu mtoto leo anazaliwa kijana, kesho anazaliwa msichana? Je, hiyo chromosome inayojalia huyu mtoto anazaliwa leo kijana wa kiume na kesho kijana wa kike ni mbegu ya mwanaume ama iko katika mbegu ya mwanaume au iko katika mbegu ya mwanamke? Walishindwa miaka yote hiyo mpaka karne ya 19, tunaelekea karne ya 20. Nini kilitokea? Wanasayansi walikaa kitako wakasema sasa hivi tumeaibika, miaka yote tunashindwa kujibu swali moja ya kujua tu huyu jinsia ya huyu mtoto. Nini ndiyo sababu? Ni mbegu ya mwanaume ama mwanamke? Tufanyaje? Wenyewe wakarudi kwenye Qur'ani. Kwa nini wanarudi kwenye Qur'ani? Kwa sababu ni kitabu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu, ina baraka nyingi, kifuateni. Mkikifuata mnapata nini? Wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, tumekuteremshia kitabu ya Qur'ani imetaja kila kitu. Kwa hivyo ukifuata Qur'ani, ilmu ya kila kitu iko huko, unapata huko huko. Ma faradna fil kitab min shay'in, hakuna kilichoachwa nje ya hii kitabu. Kisha akishataja haya, nini kinatokea? Wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, nini kinatokea? Wahudan, mtu anaongoka na silimu. Yule aliyekuwa jana ako katika upotovu anarudi katika haki. Wa rahmatan, tena ni rehma, na Qur'ani ni rehma aliyeteremsha Ar-Rahman alama al-Qur'an. Ar-Rahman mwingi wa rehma, ameteremsha Qur'ani ambayo ni rehma, ameteremsha juu ya mtume akamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hiyo kitabu ishinde kutaja vitu kuhusu binadamu. Kisha baada ya hayo Allah anasema wabushra lilmuslimin, tukawabisharia bishara njema ya kupata janna Waislamu peke yao. Hawa sio kwa Waislamu hawana bishara ya kupata janna. Mwenye bishara ya kupata janna ni mtu anayeitwa Muislamu peke yake. Kwa hivyo Muislamu, hakikisha wewe ni mu'min, kisha hakikisha wewe ni salih, kisha hakikisha unafanya khairi kila wakati. Kwa sababu gani? Haya yatamfanya ama yatajalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma yake uingie janna. Kuna kitu kubwa kuliko janna? Hakuna. Research ikaanza kuhusu mtoto sasa. Wakarudi kwenye Qur'ani na ikawa ni muujiza mkubwa sana. Vitabu yote vinavyodaiwa kwamba vimetoka kwa Allah, mfano kitabu ya Manaswara wanaita Biblia, hakuna aya hata moja inayozungumza kuhusu mtoto ndani ya tumbo, hakuna. Kitabu ya Talmud, Wayahudi ambao wanajiita wao wana kitabu ya Musa wakaipatia jina Talmud, hawa wanajiita Zionist, nao kitabu yao hakuna aya hata moja inayozungumza kuhusu mtoto ndani ya tumbo ya mama. Hao hao Mayahudi wakagawanyika kikundi nyingine, wakaja na kitabu wanaita Tanakh, wanasema hii ndio ya Musa, sio Talmud. Wao wenyewe wanapingana kama Manaswara tu. Hiyo hiyo Biblia kuna King James Version, kuna hii nyingine ya NIV, ziko nyingi zinazopingana na zina upungufu wa vitabu kwa nyingine.
Wao nao hivyo hivyo Wayahudi wana kitabu nyingine inaitwa Tanakh. Wao nao kwa kitabu hiyo yao ya Tanakh wanaodai kwamba imetoka kwa Musa, nayo haina aya hata moja kuhusu mtoto ndani ya tumbo ya mama. Enda India, kuna vitabu vingi wenye dini tofauti tofauti wakidai kwamba imetoka kwa Allah, nayo haina chochote. Hata China, dunia nzima vitabu takriban 400, wengine wanasema ni 10,000. Zote hizo hakuna aya hata moja isipokuwa Qur'ani tu. Allah akajalia akataja ilmu kuhusu mtoto ndani ya tumbo, tena si aya moja, aya nyingi. Kisha akasema wa fi anfusikum afala tubsirun, akakuruhusu ujichunguze na amekutajia ilmu hizo. Waliporudi kwenye Qur'ani wakapata aya 10 zinazozungumza kuhusu mtoto zenye kulenga jinsia ya mtoto huyu. Aya 10 zinatoa habari kuhusu mtoto ndani ya tumbo ya mama, na habari hizo zinalenga kuonyesha kuhusu ilmu juu ya jinsia ya mtoto. Aya 10. Katika hizo aya 10 wamepata aya 5 ambayo inaeleza kwa ufasaha zaidi kuhusu jinsia ya mtoto ndani ya tumbo ya mama. Katika hizo aya 5 wamepata aya 2 direct to the answer. Yani hapa ni leakage. Kama wale wanafanya form 4 wanasema labda ningepata leakage tu, hii mtihani hii ningepita hii. Yani anasubiri apate ilmu yenye kumjibia maswali yake ya KCSE. Na Mwenyezi Mungu akajalia maswali yako katika ardhi hii yote yajibiwe ndani ya Qur'an. Hiyo ni baraka ya kupata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizo mbili walipopata, ya kwanza ikawaelekeza au ikawa direct waende katika maabara wachunguze kitu kimoja. Kisha aya ya pili ikawaelezea natija kutoka kwa kilichochunguzwa. Kutokana hizo aya mbili wakapata elimu hii. Wakasema kitu ya kwanza tumegundua hii mbegu ya mwanaume ndani yake kuna chromosomes, ambayo hii chromosome tumeita the gender chromosome. Nayo ni aina mbili. Ya kwanza wanasema ni X, ya pili ni Y. Wakasema for the male gametes it has two chromosomes of different type, X and Y. Mwanaume ako na mbegu ama ako na chromosomes ya kupeana jinsia ya mtoto, nazo ziko aina mbili. Moja wameita X na ya pili wameita Y. Ni kwa mwanaume. Kwa mwanamke je? Wakasema pia zipo, lakini bahati mbaya yake wanasema for the female gamete it has the gender chromosomes but of the same type, X and X. Mwanamke anayo lakini zake zote zafanana, ya kwanza ni X na ya pili ni X. Kwa hivyo kwa mtazamo huu wanasema mwanaume amepewa hiyo ya kike ambayo ni X, kisha akazidishiwa akapewa ile ambayo mwanamke hana, nayo ni gani? Y. Hata katika biology mwanaume amezidi kidogo, lakini sio kwamba kuzidi huku ndio unapata janna kuliko wao, hapana. Arrijalu qawamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi, walinzi, wako juu ya wanawake. Hata katika biological factor tukiangalia mwanaume ako tofauti na mwanamke. Hao wanaopigia debe equality, hakuna equality katika jinsia. Binadamu wamepotoka mpaka wanawake wanatamani wakuwe kama wanaume, wanaenda wanafanyiwa operation. Mwanaume naye anasema sijaumbwa mwanaume mimi, anaenda naye anafanyiwa operation akuwe mwanamke. Hayo yote ni kupotoka, na kwa sababu ya kupigia debe ati binadamu wa kike na wa kiume ni kitu moja. Hakuna kitu kama hiyo, wako tofauti hata kibiology. Sasa sikiza sasa, wakasema ikifanyika tendo ya jimai ya halali, mwanaume na mwanamke wakapatana, yule mwanaume akatoa X, ile mbegu aliyotoa Allah akajalia iwe ni aina ya X. Mwanamke naye hana nyingine isipokuwa ni X tu, naye akatoa hiyo ya X. Kutokana na jimai hiyo anazaliwa mtoto, jinsia yake ni XX. Ni mtoto aina gani huyo? Msichana. Kuna watu wamenielewa vibaya. Unajua nilisema tendo ya jimai ya halali X, akajaza kwa akili yake kwa sababu anafikiria mbovu, anasema kumbe ile tendo ya jimai ya haramu ndio inatoa Y. Sio hivyo shekhe. Ukifanya zinaa utachapwa viboko na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hiyo ni tendo ya jimai ya kwanza. Ya pili, Allah akajalia sasa huyo mwanamke hana ya kubadilishia, mwenye sasa anasubiriwa abadilishe mbegu ni mwanaume.
Kwa sababu ako na nyingine inaitwa Y. Mwanamke hana spare yake, ni hiyo ya XX tu, hakuna nyingine. Huyu mwanaume ndo amepewa bahati ya kuwa na mbegu aina tofauti, sasa anayo ya Y. Hiyo Y kutoka itoki kimchezo mchezo. Allah Mwenyezi Mungu ajalie tu kila tendo ya jimai Y huyo mtoto anayetoka kijana wa kiume, fitna duniani ingekuwa kubwa sana. Kwa nini? Wanawake wangepungua katika idadi, wanaume wangekuwa wengi. Sasa ili mtoto wako wa miaka 50 apate kuoa, anabuku mtoto ya walioana saa hii, atakayezaliwa akizaliwa msichana amuoze kijana wake. Hakuna wasichana. Kwa hivyo supply ni kidogo, demand iko high. Ingekuwa balaa, wanaume ingekuwa fitna kubwa, lakini kwa hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia mbegu ya mwanaume kwanza iwe nyepesi, mbegu ya mwanamke X iwe nzito. Ikitokea kule katikati mazito, inaweza ikapenya. Mtoto wa kike anazaliwa haraka haraka, Y haitoki kwa mchezo tena. Y inaweza ikafa haraka kuliko X, namna wanavyoeleza. Kwa hivyo hata possibility ya kijana wa kiume iko, chances iko kidogo, possibility ya kuzaliwa wasichana chance iko very high. Lakini mwenye anachanganya hizi mbegu anachagua either X ama Y ili mtoto apatikane. Si mwanasayansi, si wala si daktari, ni nani? Ni Allah. Akikuchanganyia leo XX tu, miaka 10 wasichana wasichana wasichana, ama ajaribu tu akutolee tu hiyo mbegu ya YY vijana wa kiume, au akuchanganyie leo anazaliwa kijana, baada ya siku chache tena msichana, baada ya siku chache kijana. Ni hiyo ilmu iko kwa nani? Kwa Allah. Kwa binadamu hajapewa. Sasa huyu mwanaume safari hii kwa tendo ya jimai akatoa Y, wanavyosema wao, akatoa Y baada ya kunywa maziwa ya ngamia ama halwa ama tende. Lakini sikusema hayo ndio yanatoa Y. Kuna wengine watatoka hapa maziwa ya ngamia, tende na halwa changanya afure tumbo. Sasa nilikuwa natafuta kijana wa kiume, haiendi hivyo. Lakini Allah kajalia safari hiyo katoa Y. Hii Y uliyotoa na mama akatoa X, mtoto anayezaliwa ni XY, ni mtoto aina gani? Wa kiume. Sasa sikizeni wanasemaje kuhusu hii. Wakasema the male gametes, the sperm cells, the money determines the gender of the child. The arrival of X or Y from the man determines the gender of the future baby. Mbegu anayotoa mwanaume, hiyo mbegu wanasema ndiyo sababu mtoto huyu jinsia yake kubadilika, mara kuwa wa kiume, mara kuwa wa kike. Walipata wapi haya? Walitoa katika Suratul Najm, sura ya 53 aya 46. Allah kuna link amepeana, ama alipeana idea pale, anawaelezea binadamu, anasema wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha, yeye ndo ameumba wa kike na wa kiume. Ameumba kutokana nini? Min nutfatin idha tumna, ameumba kutokana na mbegu ambayo sifa yake Allah anasema tumna, yenye kumiminika, au kwa Kiswahili safi yenye kusafiri from position A kwenda position B. Unajua mbegu ziko aina mbili, kuna ile ina defend, haitoki, ni defender, na kuna ile ina strike, inasafiri kutoka position A kwenda position B. Wazee hawajanielewa, lakini vijana wa biology washafahamu kila kitu, kwa sababu vijana wa siku hizi hakuna vijana ambao wako social media, kila kitu wanafahamu. Baba hajui, kijana anajua. Sasa sikiza sasa, hii inayosafiri wakawa wanachunguza, hii ambayo inasafiri wanaichunguza, hii ambayo Allah anasema min nutfatin idha tumna, hii yenye sifa ya tumna wakachunguza, wakagundua mbegu ya mwanaume iko na sifa tatu, ama iko na sehemu tatu. Iko na kichwa, ndani yake kuna acrosomes ambayo inatoa lytic enzyme, ambayo hii enzyme ni kama acid inapasua yai hapo kwa kichwa. Tena kwenye kichwa kuna nucleus, ndani yake kuna DNA na saba yako uko wako. Hiyo ni kichwa ya mbegu ya mwanaume. Kwa mwili wa mbegu ya mwanaume kuna kitu wameita mitochondria. Wakasema the mitochondria produces energy necessary for the sperms to reach the egg. Hii mitochondria inajalia mbegu ya mwanaume iwe na sifa ya kuchupa, ya kuruka kutoka position moja kwenda position nyingine. Kwa hivyo wamegundua ni ya mwanaume. Kisha Allah akawarahisishia Suratul Qiyama, sura ya 75 aya 36 mpaka 37.
Allah akataja wazi hiyo mbegu akasema, alam yakun nutfatan min mani yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn dhakara wal untha. Alam yakun nutfatan min mani yumna, je, hukuwa tone ya mbegu iliyotonwa kutoka kwa manii? Thumma kana alaqatan, kisha ukawa alaqa, akakusawazisha. Sasa hii manii ya mwanaume Allah ametaja wazi kwamba ndo sababu kutoka na hiyo ni nini imepatikana, fajaala minhu zawjaini dhakara wal untha. Sikiza aya namna ilivyokuja, alam yakun nutfatan min maniyin yumna, huku tone la mbegu iliyotolewa kutoka kwa manii. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, kutoka kwa hiyo manii Allah akajalia ikapatikana alaqa na akasawazisha. Fajaala, akajalia, sikiza dhamira, minhu, hiyo mbegu inatajwa imetoka wapi? Ingekuwa ni ya kike, dhamira ya kike ni minha. Kwa hivyo hii mbegu ingekuwa ni mbegu ya kike ingekuja fajaala minha, lakini Allah kuna kitu anakufundisha akasema fajaala, tukajalia minhu, dhamira ya kiume, hiyo mbegu ya kiume, zaujaini, kutoka na hiyo mbegu ya kiume wakapatikana wawili, adhakar wa kiume wal untha na wa kike. Swali imejibiwa. Miaka 400 wanagangana nayo. Profesa Alfred Kroner pale pale akatamka, I bear witness that there is none to be worshipped but Allah and Muhammad is his messenger.
Takbir.
Profesa akasema kwa haya sasa sina ya kubisha. Hii ilmu mtume hawezi kubuni kwa akili yake. Wanasayansi miaka mingi walikuwa hawajui. Haya yanatuonyesha kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mmoja, naye ni Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasilimu Profesa Keith Moore, leo ni Muislamu. Profesa Maurice Bucaille yuko Qatar, wao wanaita Qatar, ni Muislamu mpaka leo. Ameandika vitabu ya kuradi Biblia na vitabu vya Manaswara, na akaeleza mbinu wanazozitumia Manaswara kwa ajili ya kuwatoa watu katika dini ya haki ambayo ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, hii kitabu tulionayo ni kitabu nzuri sana, tena ni ya haki, na ukishikamana nayo Allah atakulipa makubwa sana. Na mmoja katika kusoma hii kitabu ni njia ya kupata janna na kutopata hasara. Mengine mengi unaweza kuyafanya, ukifika mbele ya Allah upate hasara, yakawa habaan manthura. Lakini kusoma Qur'ani hupati hasara. Kuna sifa tatu Allah anaeleza, na moja ni kusoma Qur'ani. Ukiwa nayo Allah atakulipa tu janna, wala hupati hasara mbele yake. Ni gani? Innal ladhina yatluna kitab Allah, wale ambao wanasoma kitabu yake ambayo ni ya Qur'ani, kisha wa aqamu salat, kisha wanasimamisha sala. Hii ni sifa ya ngapi? Ya pili. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alania, na yale tuliyowapatia wanatoa, aidha wanaonekana au hawaonekani, lakini wao mbele ya Allah ni watoaji, wanatoa yale waliopewa. Nini wanapata? Allah anaeleza sasa, hao wanaosoma Qur'ani sifa yao ni kusoma Qur'ani, sifa ya pili ni kusimamisha sala, na ya tatu ni kutoa, iwe wanaonekana iwe hawaonekani. Nini wanapata? Allah anaeleza, yarjuna tijaratan lan tabura, wanatarajia biashara mbele ya Allah ambayo haina hasara hata kidogo. Kwa hivyo tukithiri katika kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi inshallah, kisha baada sala tutakuwa na kalima fupi.